Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na moja ya memba wa familia ya mama yetu kipenzi Grace Mapunda almaarufu kama Tesa. Bado tuko msibani na tunaendelea kukusogezea kila tukio linaloendelea hapa msibani kwa mama yetu Grace Mapunda, ikiwa ni siku ya pili tangu alipopoteza ama umauti ulipomkuta pale hospitali ya Mwananyamala alipokuwa akipatiwa matibabu. Niko na ndugu ama familia, naweza nikasema tutapata kufahamu nini hasa kilikuwa kikimsibu ama kikimsumbua mama yetu kipenzi Grace Mapunda almaarufu kama Tesa. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Kaa nasi. Habari yako baba?
Njema, habari za leo?
Salama, habari ya uzima?
Salama kabisa.
Pengine ujitambulishe, unaitwa nani, lakini pia ni mtu wa
Naitwa Kristo Mkomba.
Kristo Mkomba.
Ndio.
Okay, ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa mkoa Ruvuma, wilaya ya Songea mjini.
Unahusiana vipi na marehemu Grace Mapunda?
Grace Mapunda ni dada yangu, tumeshare upande wa mama. Kwenye upande wa mama yeye ni wa kwanza, wa pili mimi, lakini tumebaki pia na mdogo wetu wa kike watatu.
Upande wa mama.
Upande wa mama, baba ni tofauti.
Oh, sawa sawa. Kwa maana yeye ndio dada wa kwanza, alafu wewe ndio kaka.
Yeah.
Sawa sawa. Pengine labda enzi za uhai wake alikuwa mtu wa aina gani? Tupate story yake japo kidogo.
Enzi za uhai wake Grace kwenye upande wa familia yetu alikuwa ni kama mama, kwa sababu mama yetu mzazi amefariki, ametangulia kwenye njia yake, akawa Grace ni kama amekaimu kama mama. Alikuwa ni mtu mshauri, ni kama kiongozi, ni kama dira ya familia kwenye maisha yetu na kama wanafamilia. Kwa hiyo tumeondokewa na mtu mmoja wa muhimu sana sana kupita maelezo. Ndio.
Pengine kazi yake ya sanaa ilijenga taswira gani kwenye familia, kwa sababu sio kila familia inakubaliana na swala zima la sanaa kwa ujumla.
Kama familia tunajua Mungu amegawa vipawa mbalimbali kwa watu. Kwa hiyo tunajua hiki ni kitu ambacho Grace amempatia, kimekuwa ni uponyaji na faraja nyingi sana na elimu ya juu ndani ya familia hata kwenye jamii mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama wanafamilia tulikuwa tunaunga mkono sana jitihada zake katika ofisi alikuwa anaifanyia kazi.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Tupate kufahamu marehemu alikuwa akisumbuliwa na nini hasa?
Marehemu kwa kweli hajasumbuliwa hasa kwa majira haya. Mimi binafsi yangu naona hata unaponioji naona kama ni kitu ambacho kama ndoto, kwa sababu muda wake wote amekuwa mwenye afya. Kuna siku chache tu kama hata 5 4 wiki hajafika, kwa najisikia habari za kukosa pumzi. Naona hilo ndio jambo ambalo limpelekea kuzidiwa na kufika hospitali, hatimaye Mungu amemchukua. Kwa ameondoka, hajaugua sana.
Mara mwisho kuzungumza naye mlizungumza kitu gani?
Mara mwisho tulikuwa tunazungumza kuhusu habari za familia, kwa sababu dadangu alikuwa anapenda sana kuona kwamba familia inakuwa na amani, familia inakuwa na umoja, familia inakuwa na upendo, lakini familia pia inaweza watu wa uchumi wanazaliwa. Kwa mara mwisho tulikuwa tunazungumzia hilo swala kuhusu namna gani ambavyo tunakuwa group kama familia, tunakuwa ni kitu kimoja, tukawa tunaendesha vikao vyetu kwa njia ya mtandao kwenye simu, na tulikuwa na malengo pia hata wale ambao hawana simu alikuwa anafikiri kwamba wapatiwe simu, awatafutie kupata simu, ili kwamba tunapoendesha vikao vya kimtandao kila mwanafamilia ana simu ya touch, ili kwamba tunaongea, tunaifanya mji kuwa kama ni sehemu ndogo kupitia chombo cha mawasiliano kinaitwa simu. Haya ndio malengo aliyokuwa nayo Grace.
Pengine labda enzi zake alikuwa akipendelea kufanya vitu gani hasa enzi za uhai wake?
Enza uhai wake alikuwa anapenda vitu vya maendeleo. Muda mwingi alijikita kuona kwamba taaluma yake inaongezeka thamani kila siku itwapo leo. Hii ndo hasa alikuwa anaona anafanya, amejipanga, alikuwa amejipanga kufanya jambo jipya kila siku itwapo leo katika kile ambacho alikuwa anakiamini amekipenda kukifanya. Lakini jambo la pili, alikuwa anajikita kutafuta namna ya kutengeneza mfumo wa maendeleo hasa kwenye uzao wake na wanafamilia kwa ujumla. Haya ndio alikuwa malengo yake Grace.
Ameacha familia ya watoto wangapi?
Grace ameacha watoto wawili wa kike na wajukuu wawili kaacha.
Hajaacha mume.
Hajaacha mume. Ndio.
Sawa. Pengine labda kutokana na sanaa aliyokuwa anaifanya, Funzo gani unahisi limebaki kwa jamii ambayo inatuzunguka kwa ujumla?
Mafunzo ni mengi, kulisema moja ni gumu sana. Kwa mfano tamthilia ile ya Uba bado inazungumza hata sasa. Unaona jinsi ambavyo mtu anaweza kuwa akawa amefanikiwa, lakini muda sio mrefu ukashangaa kile akarudi nyuma akawa hana kitu kabisa. Unaona, mimi niko nafuatilia hiyo. Inafundishwa kwamba kuna majira tunakuwa navyo vingi, kuna majira tunakuwa tunao vitu chache, tupate nafasi kuheshimiana. Umheshimu hata yule ambaye hana kitu leo, kesho anaweza kuwa bora zaidi. Kila mtu ana umuhimu wake. Ndo mimi nafikiri hiyo kitu kimekaa kichwani, nafikiri na watu wengi sana. Kwa hiyo ametuachia pengo kubwa.
Lakini pia kutokana na sanaa yake unahisi labda sanaa yake imeacha doa?
Labda useme pengo. Okay, vizuri sana ulivyosema. Mitazamo ya kibinadamu wanadhani kwamba kuna pengo. Lakini kawaida ni hivi, mtu anapoondoka ni kama mbegu. Mimi naamini hivi, nyuma sasa kwa Grace kuondoka, mimi namuona Grace kama Elisha ameondoka. Huku nyuma kina Elia wengi watazaliwa. Kuna watu wanakwenda kufanya vizuri kwa viwango vya ubora, watazaliwa, watafanya vitu vikubwa sana. Kwa mfano, marehemu Kanumba ameondoka, watu wakajua ni mwisho, unaona? Lakini ona kina Kanumba wengi wamezaliwa, na tamthilia hii ya movie imeongezeka upana tena kwa viwango vya ubora. Kwa hiyo tunachoamini hivi, hii ni mbegu. Huyu Grace anaishi ndani ya mioyo ya watu, unaona? Kwa hiyo mimi naamini kuna mambo makubwa yanazaliwa zaidi ya haya. Hakuna pengo lolote. Pengo la muda mfupi, kwa sababu lazima mtu ameondoka, tunaumia, tunahuzunika, hata familia, hata nje ya familia. Lakini ninaamini kuna vitu vikubwa Mungu anaweza kuwezesha kuwatumia watu na vikawa vikubwa mbele. Ni hilo tu.
Na pengine labda kutokana na mafunzo aliyekuwa ameacha, tukitazama mama yetu, mimi upande wangu namuita mama pia, alikuwa ni mama ambaye anafunza jamii, lakini juu ya sanaa aliyoifanya hakuwa na story yoyote mbaya ya kumchafua. Wewe kama ndugu wa karibu, kutokana na kile alichokifanya, unahisi jamii ambayo ni new generation inayokuja sasa hivi kwenye swala zima la kuigiza inaweza kufuata kile ambacho Grace alikipanda?
Ile ni neema ambayo Mungu anampatia mtu. Ninafikiri wanaweza kuiga na wanaweza kufanya kutokana na neema ambayo Mungu ameiweka kwa mtu. Wanaiga na inawezekana tukawa vizuri, wakafanya kazi vizuri bila makosa yoyote. Inawezekana kabisa.
Mimi niseme neno moja kwa watoto wa Grace, wale wawili ambao mwazungumza, ni wa kike wote ama ni wa kike na okay, neno moja kwa watoto wa mama yetu Grace, neno moja kwao.
Wote wa kike. Naam. Naam. Nikisema hapa kwa sababu ni watu, kwa sababu kuna kikao vya familia. Naona ujumbe ambao nilikuwa nao mimi ni wa kifamilia ambao nikikaa baadaye tukikaa na familia nitawasaidia. Ni hilo tu dadangu.
Niseme asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Pole na msiba.
Mungu akubariki sana sana.
Amina.
Asante sana.